Kuna watu wanakuja hapa wanaona mnapiga hatua, wanawakwamisha. Kule Kiole kulikuwa na diwani wa Chadema, mbunge wa Chadema Kiole pale kwa mama. Wananchi wenyewe wanasema tuchangie, Chadema nawaambia msijenge. Bahati nzuri sikuwa mbunge wa Ukonga, lakini nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Nikamwambia nitawakamata. Waliondoka, diwani wa Chadema alikuwepo. Ninapozungumza Nkerege kuna sekondari wanafunzi wanasoma pale kwa mamba, sekondari imekamilika. Lakini Nyagisya wamejenga sekondari nyingine, wamejenga na zahanati. Lakini ukienda hata pale Kibasuka kule Waigita wamejenga shule ya sekondari, sasa hivi wamejenga shule ya msingi, lakini pia wamejenga zahanati kwa nguvu zao, juzi imefunguliwa. Hii jimbo na wilaya nzima, sehemu kubwa ya miradi hii tunaanza na nguvu za wananchi, serikali inaleta nguvu. Sasa watu wasiwadanganye, tunataka vijana wasome, kwa sababu usipojenga mradi ukaweka boma, fedha haitakuja. Ndio maagizo ya serikali. Na wale Chadema hawatachukua serikali mwaka huu wala mwaka kesho wala miaka 100 ijayo, miaka 1000 watapiga matai. Wale Chadema hawatashika serikali. Nani na hapo? Wataishia kupiga kelele huko mtaani. Kwa hiyo naomba niwaombe ndugu zangu, mimi nawapongeza kwamba angalia mlivyofanya kazi, tumekuja hapa. Nataka niwahakikishie kabla sijaenda mbali, hii shule kama nilivyosema diwani, nilikuja hapa tukashauriana, na mimi nataka jimbo hili la Tarime vijijini na kata ya Nyamwaga na kijiji cha Kimusi watoke akina Mwita Waitara wengi. Nyie mnasemaje wananchi? Tunataka hivyo. Kazi ambayo nafanya inahitaji wasaidizi wenye uelewa. Na mimi siwezi kuwa mbunge wa kudumu hapa. Nikitoka mimi ataingia mtu mwingine, si ndio? Lakini lazima tuandae vijana kushindana na dunia, kushindana na wasomi wengine. Msikubali kupokea mawazo ya kitapeli kwa watu ambao wanataka uungwaji mkono wa kihuni ili wapate kura. Tunataka maendeleo. Kwa hiyo niwaambie, tumeshakubaliana, tulikaa kwenye kamati ya fedha. Tukatuma wataalamu walikuja hapa. Mwenyekiti wa kijiji uliona, si ndio? Wataalamu walikuja hapa. Tuliwaambia tunafungua shule 4 sasa hivi mwezi huu. Kama sio mwezi huu, mwezi wa tatu, kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Sekondari ya Kimusi itafunguliwa mapema mwaka huu. Na hilo ndio tamko la mbunge, na hilo ndio tamko la halmashauri. Na wataalamu walikuja hapa wakakagua hayo majengo, maboma hayo yote yanatakiwa yamaliziwe, na wananchi hawatachangishwa kwenye maboma. Kazi yenu kwenye maboma yale imeisha, tuachie sisi.
Mwita WAITARA.
Na tumeshakubaliana, tumetenga fedha, ipo kwenye hatua nzuri tu. Tutaleta hapo mheshimiwa diwani na ndugu wananchi na mwenyekiti wa kijiji milioni 65 hapo. Tunaleta fedha hapo. Kwa hiyo tunakamilisha maboma, kutakuwa na ofisi, kwa sehemu ya utawala wa walimu, tutaanza shule hapo. Wanafunzi wenu wamefaulu na bahati nzuri wananchi mmechangia. Kwa hiyo jasho lenu haliwezi kupotea. Kwa habari ya sekondari nimelimaliza. Na hapo tumekaa tukaongea na mkurugenzi, tumeshakubaliana. Kwa sababu kuna mtu anasema habari, sekondari ya Kimusi itafunguliwa. Na tunafungua sekondari ya Kubiterere. Kwa hiyo inahitaji kama milioni 28 hivi. Tunafungua pia sekondari Nyagisya kata ya Kiole. Na wenyewe tunapelekea milioni 28. Tunafungua pia sekondari ya Mlito. Wenyewe wanahitaji milioni kama 48. Na tunaongezea nguvu shule ya sekondari pale Bukira ambayo imejengwa ni mpya. Kwa hiyo nyie wananchi, naomba niombe tena kwa heshima kubwa. Miradi ambayo wananchi wanafungua inakuwa na nguvu sana kwa viongozi, inakuwa na nguvu sana serikalini. Hauwezi kiongozi akaja hapa akapinga jambo ambalo wananchi wenyewe wameanzisha. Huyu kiongozi akipinga, akili yake haitoshi. Kwa sababu mnaona kero mlionayo, mnapanga taratibu, mnaomba ushauri na kazi inaendelea. Kwa hiyo kwa maana ya sekondari, hayo ndio majibu ya serikali kwa sasa, na ndio kauli ya mbunge, na mimi nitalisimamia. Kwa hiyo mwezi wa tatu hautaisha watoto hawajasoma hapa.
Mwita WAITARA.
Tumekubaliana? Mwezi wa tatu hautafanya nini? Hautaisha watoto kwa nini? Kwa sababu sehemu iliyobaki ni finishing tu. Ile fanya ikishatoka akaja hapo fundi ndani ya wiki moja tunaendelea. Kwa hiyo sekondari kitakachobaki hapo bado kuna ujenzi wa maabara tatu. Maabara ya fizikia, kemia na biolojia. Tulisema tuanze kwanza shule. Safari ni hatua.
Mengine hayo tutaendelea nayo. Lakini pia hapo tunahitaji proper maktaba, tunahitaji nyumba ya walimu. Bahati nzuri Kimusi inakuwa na umeme upo. Maana hata watu binafsi ukijenga nyumba nzuri, kwa sababu kutakuwa na walimu hapo, sio mmoja wala wawili, watahitaji sehemu ya kuishi. Nilikuwa nauliza mheshimiwa diwani pale, ukubwa wa eneo lile, viwanja vya michezo wanatumia hata hivi, si ndio? Si watoto ni wale wale wametoka shule ya msingi Kimusi, wameingia hapo, wamekuwa sekondari, wote ni ndugu. Ratiba inaweza ikapishanishwa, wakati michezo shule msingi, sekondari darasani, wakati msingi wanacheza hivyo hivyo, inawezekana. Na maeneo mengine hata mjini unafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo nyinyi mtakacho mnapanga, nyinyi mwambie diwani mletee mbunge hapa aweke mkono wake. Lakini sekondari hiyo naitaka kwa sababu ni alama kwa mheshimiwa diwani, ni alama kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni alama kwa mbunge, ni alama yenu wananchi kwamba mliweka nguvu na shule ifanye vizuri. Na bahati nzuri shule zenu nyingi za Nyamwaga zinafanya vizuri, jipigie makofi. Ndio. Hata Nyamwaga inafanya vizuri, JK inafanya vizuri, inajua hata Kimusi ikianza kwa nini itafanya vizuri. Na kama walikuwa wanafanya vizuri wanaenda mbali, itakuwaje wakiwa wanasoma hapa karibu? Tena baadaye wakianza shule, msimu mpango wa serikali, wakiwa shuleni unapeleka hata mahindi wanakula makande pale pale shuleni. Na walimu wanafundisha hata Jumamosi, wanafundisha hata Jumapili. Na hapo kwa sababu kuna umeme, kutakuwa hata na kajengo fulani hapo, nakuwa na photocopy machine tutawaletea. Mimi nawaahidi tu mheshimiwa diwani, nikianza shule hiyo mimi nitawapa photocopy machine hapo na kompyuta. Kwa watoto watakuwa wanapiga mitihani mingi hapo, wanafanya mazoezi ya kutosha, halafu wanashindana na wengine. Hapo vipi? Hapo vipi? Mimi nataka hapa tuwe na kina WAITARA wengi. Jambo la maji, hili jambo limeshafanywa kazi. Hata hiyo shule ambayo imekaa muda mrefu sana hapo, shule ya msingi Teremia, mradi wa Nyandira umeshindwa kufikisha maji kuja hapa. Inaonekana maji hayawezi kufika, na wenyewe wanasubiri maji ya Kimusi yakikamilika. Nimeongea na mhandisi, wanafanya study ya mradi. Yale maji yatahudumia hapa Kimusi, yatahudumia Teremia, yataenda mpaka Lembeile, yataenda na hii hapa kijiji jirani hapa na Bwitale hapa. Na kila mnachokifanya lazima tuweke mkono, na huwa anafuatilia kinachofanyika hapa, na mkikwama tunakikwamua. Mheshimiwa diwani amezungumza habari ya kata ya Nyamwaga, na Mheshimiwa Nikomsabe amezungumza kata ya Mriba, lakini tungekuwa na mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wengine, kila mtu angezungumza kazi yake. Lakini nataka niwaambie, hii amani inayozungumzwa hapa haikuja bahati mbaya. Watu walikaa chini wakafikiria. Siku moja kana nawauliza hata pale Ntagacha, nawauliza Nyalero, ninawauliza Nyakunguru, nimeuliza Kebweye, nimeuliza mpaka Keruba, nimeenda mpaka Pemba, nikaenda mpaka Kurutambe wanapigana pale na Magwe, nimeenda mpaka Kemwita kule Bumera, tumeenda mpaka Nyamirambaro. Kwa hiyo nauliza, hebu niambie, hivi kuna Mwita Munyabasi Mtimbaru au kuna Mwita Mwiregi au Mwita ni Mwita? Mwita ni nini? Yaani ukiita Robi ya Bwiregi ni tofauti Robi ya sehemu nyingine. Sote ni watoto wa Mwiregi, si ndio? Kwa nikamwambia huu ni ushamba. Kuendelea kupigana mapanga hapa eti kwa sababu ya koo fulani ni ushamba. Kwa kazi mliyofanya wenye viti ni nzuri, lakini pia hata wazee wa mila. Sasa hivi tuna vikao vya koo 12 wanakutana kwamba huu ujambazi, udokozi na uhalifu ukome ili watu waweze kufanya maendeleo. Lakini pia tunategemeana. Kuna mtu anaweza kaa hapa akapata fursa hapo Nyakalima, akapata Borega, akafanya biashara. Kuna wengine wanaenda mpaka Sirari. Kwa watu wanashughulikiwa kwa sababu ni koo fulani. Hiyo sasa hivi imeisha, na naomba muendelee kutoa ushirikiano, na kwa kweli mhalifu akipatikana tunaomba aweze kuchukuliwa hatua. Zote 26, vijiji 88. Hata hapo kwenye kata hii kuna fedha, si ndio? Zimerema pale. Kwa hiyo angalau kila kata leo ina mradi kutoka fedha ya CSR kule Nyamongo. Na bado kuna fedha nyingine ipo kwenye mgodi, tutaipangia matumizi mwaka huu na mwakani mwezi wa kwanza, miaka yote miwili ijayo mitatu tutapata fedha ile. Lengo ni kupeleka maendeleo kwa kila sehemu. Nataka niwaombe jambo moja hapa ndugu zangu. Nataka niwaambie jambo ambalo wenzetu juzi walikuwa na mkutano pale Chadema kule Nyamwaga. Na walifanya mkutano kule Nyanungu. Wakawa wanaambia wananchi kwamba Wasishiriki maendeleo. Alikuwa anazungumza John Heche kwenye mkutano ule. Yale ni maneno ya kihuni, ni maneno ya kitapeli, ni maneno ambayo unaambia watu ambao yeye hakai hapa, mke wake hakai hapa Nyamwaga wala hakai Kimusi. John Heche amejenga Mwanza, mke wake anakaa Mwanza, watoto wake anasoma Mwanza. Sisi tunazungumza namna ya kupunguza umbali ili watoto wetu wasome karibu, ikiwezekana hata wakati wa breki wakimbie wapate uje nyumbani, warudi shuleni. Uongo kweli? Nataka nionyeshe wakati Chadema inaongoza hili jimbo, ili hata sekondari ya shule ya msingi ya Konga ilikuwa mimi nimewasapoti wale kuijenga nikiwa TAMISEMI, naibu waziri wa TAMISEMI. Shule ya sekondari Mliba walikuhamisha John Heche na wenzake. Hata tuona watu wengi wajinga ambao hawakusoma alafu watu tawale, hatukubali. Sasa tunapozungumza niweka nguvu, nikamwambia nitakukamata wakati nikiwa TAMISEMI. Tunapozungumza Mliba sekondari wamemaliza form 4 na wamekuwa 10 bora katika halmashauri hapa. Wapigie makofi. Nilienda Bungulele nikakuta kuna walimu pale shule inakuwa ya mwisho miaka 3 mfululizo. Tukamshusha mwalimu, tukaweka mwalimu mwingine. Leo Bungulele imepanda, ipo kwenye 10 bora. Ipo kwenye 10 bora. Lakini vile vile tumetoka hata shule ya Nyanungu sekondari, mnakumbuka. Tena mlijenga karibu saiga zote. Nenda mpaka Kibaso sekondari wamejenga nguvu za wananchi. Toka hapa nenda hapo Kanyange, nimekupa mfano. Nenda hapa Lekicheri, tunapozungumza leo wana sekondari mbili, Nyansisine na Lekicheri,